Watukufu wa Islam, ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na nimefurahi sana kuja kukutana na ndugu zangu katika Masjid Ngazija na Waislamu wenzangu kwa ajili ya kubadilishana fikra na mawazo na kukumbushana. Jambo hili tunalolifanya sasa hivi ni moja katika mambo matatu ambayo yameifanya dini yetu na umma wetu kuwa umma bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. Hizi aya zinawazungumzia ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, watu ambao walipewa ubora huu lakini hawakuupokea. Kilichofuata, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Walipewa jukumu la kuamrishana na kukatazana na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, hawakulifanya. Matokeo yake wakalaaniwa kwa sababu ya kuacha kazi hii. Sisi alhamdulillah, hii ni kazi yetu sote waumini, na ni kazi yetu hasa waliotakhasas na kusomea mambo fulani fulani ya kuweza kuwabutua na kuwashtua na kuwakimbiza wenzao katika kheri kama hizi za kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hili ni jambo kubwa sana. Saidina Umar anasema yeyote mwenye kutaka hizi sharti zithibitike kwake na azitekeleze, khaira umma iwe mambo matatu: ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mnaamrishana mazuri, mnakataza na mnamwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mtume aliulizwa siku moja, ya Rasulallahi, man khairun nas, ni mtu gani aliye bora mbele ya watu wote? Mtume akasema amiruhum bil ma'ruf, amiruhum bil ma'ruf, anhahum 'anil munkar, awsaluhum lirrahim, atqahum lillah. Akawataja watu wanne. Yule mwenye kuamrisha wenzake mazuri, huyu ni mtu bora katika watu. Yule mwenye kukataza wenzake mabaya, huyu ni mtu bora katika watu. Yule mwenye kuunga koo, kuwaunga watu waliokatana na kuunga koo iliyokatika na kuunga jamaa ambao wamegombana gombana ikawa kuna ugomvi, akaunga, huyu ni mtu bora. Na yule ambaye atakuwa mcha Mungu kuliko wote, huyu ndo mtu bora. Amemtaja Mtume yule mwenye kuamrisha mazuri. Ulama tafsiri wanasema almaruf huwa ma amara bihi shari'u wastahsanahu alaqlu salim. Kitu maaruf ni kitu ambacho kimeamrishwa na dini na kitu ambacho akili iliyo salama imekikubali. Sio kila akili, akili iliyo salama imekubali. Hicho ndicho maarufu na kitu kilichozoeka katika jamii na urfi kwamba hiki kitu ni kizuri, hakipingani na dini, hakipingani na akili iliyo salama. Hayo ndo mambo ya maarufu. Ndugu zangu, siku yoyote tukiacha hili jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, tujue hapo ndo tumemalizika, ndio mwisho wetu wa safari, kwa sababu Mtume alisema katika hadithi nyingine, la ta'murunna bil ma'ruf au la tanhaunna 'anil munkar, mtaamrishana hilo ni lazima, na mtakatazana hilo ni lazima, au la yab'athanna Allahu alaykum iqaban, mkiacha mambo mawili hayo Allah atatuma adhabu kwenu. Thumma latad'unnahu fala yustajaba lakum, baadaye mtakuwa mnaomba dua zenu zote hazikubaliwi, kwa sababu mumeacha kawaida ya kuamrishana mema.
Na kukatazana mabaya. Swala hili la kuamrisha mema na kukatazana mabaya, oni wamekhtalifiana juu ya kwamba je, ni jukumu la kila Muislamu au ni jukumu la baadhi ya watu katika Uislamu. Wapo waliosema ni jukumu la kila Muislamu, lakini wapo waliosema la, ni jukumu la wale falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kwa hiyo tabligh na da'wa sio masulia likulli man habba wa dab. Na kuna watu sasa hivi wanafanya da'wa, wanaona kama wanafanya da'wa lakini wanauangamiza Uislamu. Leo kuna baadhi ya watu kana kwamba wanaamrisha mema, wanakatazana mabaya, lakini wanaleta uovu, mabaya wanayaleta na wema wanaufukuza, kutokamana kwamba hawana zile nyenzo na tuzi, zile silaha zenyewe zilizohitajika katika jambo hili. Kwa hiyo sio suala la kila mmoja, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu wa mambo, na kila jambo alikuwa analipa mtu wake, na kila position alikuwa anajua mtu wake wa kumweka, na kila jambo linapelekwa kwa mtu anayeliweza. Bila hivyo leo dawa tunaweza tukaifanya, lakini kumbe tunauharibu Uislamu. Ndio maana mmoja katika wanachuoni akasema, ana la akhsha ala alislami min a'dai, siogopi Uislamu kwamba kuna maadui zake, maadui wa Kiislamu siwaogopei, walakinani akhsha ala alislami min ad'iyai, naogopea wale wale Waislamu wenyewe waliojipachika majukumu ya Uislamu na kufanya dawa. Hawa ndo wanaotuharibia Uislamu. Wamejipa, lakini hawana nyenzo, hawana silaha, hawana vitu ambavyo vinalipeleka vizuri gurudumu lile. Kwa hiyo kaona tu hadithi sema balighu anni walau aya, anaweza akaingia msikitini akatukana watu, akawabeza watu, akawaudhi watu, akawakera watu, kwa sababu hakupitia katika asalib na turuqu da'wa za kuweza kulipeleka gurudumu hili pahala pazuri. Ndio maana wanachuoni wakakataza kwamba sio masulia ya kila mmoja. Ili upate kufanya da'wa, wameweka baadhi ya mambo lazima hayo uyajue. Ad-da'iya an yakuna aliman bilqur'ani awalan, awe anaijua Qur'ani vizuri kwanza, kuisoma na tafsiri zake, awe anajua yaliyofungamana na Qur'ani katika ulumi tafsir, kitabu hicho akifahamu kwa kadri ya haja, wa sunnati rasulillah, na kisha azijue sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an yakuna aliman bisira, awe anaijua sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo atamuona Mtume anafanya da'wa vipi na alifanya da'wa vipi. Wa an yakuna aliman bitarikhi alkhulafai rashidin, na awe anaijua historia ya makhalifa wale waongofu, awe anajua, kwa sababu ndio atapata marjii yake ya kwenda kufanya dawa. La sivyo, badala ya kueneza Uislamu atauchafua Uislamu. Kitu cha tatu, an yakuna aliman bilughati qaumi alladhi yuridu an yad'uahum ila Allah, awe anaijua ile lugha ya wale watu wanaokwenda kuwaita. Na Mtume alitoa mambo watu wakaisome lugha ya Kiyahudi, wengine wakasome Kifursi, wengine wawe wanajua. Ndio maana anawatuma watu ambao lugha wanaifahamu, wakienda kule wawaambie watu kwa lugha wanayoijua. Kitu kingine, wa an ya'lama au an ya'rifa mujtamaa alladhi yad'u ilayhi, ile society anayowaita awe anawatambua vizuri, yani mambo yanayofungamana na maisha yao, akhlaqi zao, utamaduni wao, madhehebu yao na njia zao, na ndani nje, anawajua wale watu, anawafahamu vizuri. Mimi nawajua Watanzania ni watu aina kadha, wana tabia kadha, wana madhhab kadha, wako vikundi kadha. Anakwenda kufanya da'wa, lakini anajua hali halisi ya mujtamaa wa watu wanaokwenda kufanya nao da'wa. Kitu cha mwisho, an ya'rafa au an ya'rifa alhilala walmilal, awe anajua adiyan, masomo yale dini nyingine nyinginezo, makundi mengine mengine. Ndio maana katika masomo ya kusomesha dini ya Kiislamu na vyuo mbalimbali kuna somo linaitwa al-adyan wal firaq, somo la kusoma dini nyingine na vikundi mbalimbali.
Kwa sababu huwezi kuwaita watu katika kosa lao wapeleke katika sawa kama wewe mwenyewe hujajua kosa lao nini. Sasa kuna watu wamejipachika kwamba wao ni maduatu, lakini kwa hakika wanawaudhi Waislamu wenzao, wanawajeruhi Waislamu wenzao, bali wanatenganisha Waislamu na kuugombanisha. Imekuwa vita sasa katika miji yetu kupitia kwa maduatu. Imekuwa mgawanyiko mkubwa sasa katika miji yetu kupitia kwa maduat. Imekuwa sasa hivi tunauana kupitia kwa maduat. Imekuwa sasa dawa inafanywa ya taksimu lummati lislamia, kuugawa vipande vipande umma wa Kiislamu. Tumekosea wapi? Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, anapopewa mtu jambo ambaye si mwenyewe, subirini kuharibika. Mtume asingesimama akasema arhamu ummati bi ummati Abu Bakr wa ashadduhum fi dini llahi Umar wa aqdahum Ali wa asdaquhum fi haya Uthman ibn Affan wa aqra'uhum Ubay ibn Ka'b wa a'lamuhum bil halali wal haram Muadh ibn Jabal thumma likulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah. Tazama Mtume anavogawa vyeo, anampa kila mtu cheo chake. Anasema mtu aliye na huruma sana katika umma huu ni Abu Bakr as-Siddiq, mkali wao katika dini ni Umar ibn al-Khattab, hataki mchezo. Aliye na haya ya kweli Uthman ibn Affan, kadhi mzuri kuliko wote ni Ali ibn Abi Talib, msomi wa Qur'ani mkubwa ni Ubay ibn Ka'b, aliyejua halali na haramu kuwashinda wote Muadh ibn Jabal, afraduhum, mwenye kujua ilmu ya faraidhi, yani mirath. Ukitaka ilmu ya mawarith cream yake Zaid ibn Thabit. Alafu ukitaka muaminifu wa umma huu Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah. Kwa nini Mtume anagawa na yashin pete kama hizi? Kwa ukitaka kusoma vizuri nenda pale, ukitaka kuhukumiwa vizuri nenda pale, ukitoka ukali katika dini nenda pale, ukitaka huruma nenda pale, ukitaka ilmu ya mirathi nenda pale, ukitaka Qur'ani nenda pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja ana mambo lake. Sema rajulul munasib fil makani almunasib, right person for the right place. Hii ni siasa ya Mtume kutokea wakati huo. Ukiona mambo yanakwenda kombo, ujue wameingia watu ambao hawakuhusika pale na hawakujua, hata kama wanaingia hawakujua limit na border na mipaka yao, hajajua. Inawezekana mtu kweli sie, lakini anajua mpaka wake, anajua mpaka wake, anajua mimi nahifadhi hadithi 10 katika Bukhari au Muslim, ndizo ninazozijua, nimezizunguka, nikisimama nitataja zile hadithi na tafsiri yake. Sitomruhusu mtu kuniuliza swali kwa sababu mimi sio mufti. Rahimallahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa inda. Allah anamrehemu mtu ambaye anajua kiwango chake cha elimu, anajua mpaka wake na anakwenda kusimama kwenye mpaka wake, hatovuka zaidi ya pale. Ama yule atakayesema bwana, hapa msiwe na wasiwasi, maswali yaliyowashinda mamufti wote na hao kwanza hawajui chochote, njoni kwangu nitakupeni fatwa ya kweli, sunna zote ninazo mimi, Qur'ani yote ninayo mimi. Huyu anatudanganya, kwa sababu sahaba wenyewe Abdullah bin Umar ni katika wale abadila, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Masud, Abdullah bin Amr bin al-As, Abdullah bin Zubair. Alikuwa akifuatwa, tupe fatwa juu ya jambo fulani, anakimbia, anasema aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannama yawma alqiyama, mnataka kufanya migongo yetu ndio madaraja ya kwenda motoni siku ya Kiyama. Taquluna yawma alqiyamati aftana bihadha Abdullah ibn Umar, mkamwambie Mungu siku ya Kiyama aliyetupa fatwa hii ni Abdullah bin Umar, hamnipati. Anakimbia masulia. Wewe unayaita njoni njoni jamani, hapa ndipo palipolala fatwa zote. Umesahau kwamba wewe arifta shay'an wa jahilta an ashya, kitu kidogo ndio umekijua, kifikisha hicho ulichokijua, pia huna misingi ya kufikisha. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Lakini anaweza akaja dai akaona msikitini kuna Allah, kuna Rasulullah, akamwambia nyinyi ni washirikina.
Mnamweka Muhammad hapa wakati Muhammad amekufa, kwa hiyo mnafanya shirki. Njia za kufanya dawa za mwanzo kabisa, anawaudhi watu au anawaingiza katika bughdha au anawafanya hawana elimu, hawana chochote, wakati njia za kufanya dawa ni nzuri kabisa zilizokuwa zimepangwa na Uislamu na Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akatupangia listi hii ya watu kutupa mfano. Waangalieni mfano hai. Waislamu walipokuwa wanatafuta kitu cha kuitana katika sala, wakaamua kwamba tutafute jambo ambalo tukilifanya ndio sala yetu imetimia, tunakwenda kusali, tunaitana kwa chombo hiko. Wengine wakasema tuweke kengele, akapinga bwana, kengele ni ya Wakristo, tutakuwa tunajishabahisha na wao. Wengine wakasema tuweke honi, sema honi ni Mayahudi. Wengine wakasema tuwashe moto mkubwa, kila mtu akiuona atajua wakati wa sala umefika. Wengine wakasema la, itakuwa ni majusi hao. Wakaondoka watu, hakuna muafaka. Mmoja katika masahaba amelala usiku, anamuota mtu anauza kengele, akamwambia ndani ya ndoto, bwana, niuzie kengele hiyo. Yule muuza kengele, mwenye kengele akamuuliza, unataka ya nini? Akamwambia, hii nataka ikawe chombo cha kuitana katika sala. Sema, awala adulluka ala khairin min hadha, kuna jambo zuri kuliko hii kengele nikufundishe? Kaambia naam. Sema, qul Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha, mpaka mwisho wa adhan. Akazinduka yule bwana. Alipoamka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimeota usiku kadha kadha kadha. Mtume akamwambia, innaha la ru'ya haq, hiyo ni ndoto ya kweli inatoka kwa Allah. Haya uliyofundishwa ndiyo tutakayotumia katika sala. Qum, simama sasa. Allimha Bilalan fa innahu anda minka sautan, msomeshe Bilal ibn Rabaha, mfundishe maneno hayo, yeye ana sauti nzuri kuliko yako. Rajulun munasib fil makani almunasab, right person for the right place. Yeye hakuota juhudi yote ya kuota na nini, yeye ile fadhila ya kuwa mwadhini akaenda akapewa mtu mwingine. Na waadhini kwa taarifa yao siku ya Kiyama atakuwa na manzila adhima, kwa sababu Mtume anasema atwalu nnasi unuqan yauma alqiyama almuadhinun, watu watakaokuwa na shingo refu siku ya Kiyama ni waadhini. Muadhini usije ukashtuka ukaacha adhana ukasema do, sitaki kuwa na shingo kama ya twiga, shingo refu ya nini? Maana yake hii ni kinaya kwamba wewe utakuwa unaona pahala ambapo watu wengine hawaoni, yani ni daraja kubwa. Kama watu wangejua fadhila zake wangegombania, mimi ndo nataka niwe muadhini. Mtume anasema mfundishe huyu kwa sababu sauti yake ni kali kuliko yako, ni nzuri kuliko yako, na sauti nzuri na pahala pake, ina sehemu yake. Wazee wetu walitupa kisa zamani, wanasema yupo mtu aliingia mjini akasikia sauti nzuri ya adhan, akauliza kwa kushtuka, maana malaika yanamsisimka mwili mzima, Allahu akbar. Tusiadhini kwa nguvu kwa sababu watu wanaweza kufikiria magharibi tayari. Akasema do, nini hiyo? Akaambiwa hiyo Waislamu wanaitana, yule mzungu, wanaitana kwa ajili ya sala, kwenda kumwabudu Mola wao. Sema Waislamu mambo yenu ni mazuri, mnaitana katika ibada kwa sauti nzuri kabisa. Kifika mbele kidogo, adhana nyingine ikachomoka, sauti haikuwa nzuri kama ile ya mwanzo. Maanake mtu yoyote tu mwingine kaekwa pale, Allahu akbar, na hiyo kashtuka, na hiyo mbona maneno yanafanana? Sema hiyo kafa mtu. Sasa watu wanaitana kwa ajili ya maziko, wakazike. Oh, Waislamu mambo yenu safi kabisa. Wakati wa sala mnaitana vizuri, wakati wa msiba pia sauti ni ile ya kimsiba msiba, ile ya kutishatisha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtu anasilimu kwa sababu ya sauti. Hizi sauti ni nzuri sana. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasimamisha wakubwa katika sahaba zake, kwa sababu anamsikia Abu Musa al-Ash'ari anaghani Qur'an, anasoma. Bwana Mtume akamwambia, sikilizeni, sikilizeni. Wametulia, wameganda kwa sauti nzuri ile.
Kisha walipomuona siku ya pili akamwambia, ungeniona wa ana astami'u ilaika albariha, jana nilikuwa nataladhadh kwa kukusikia namna unavyosoma. Abu Musa akasemaje? Law alimtu annaka tasma'uni ya Rasulullah lahabbartuhu laka tahbira, ningejua kama unanisikiliza ya Rasulullah, maana mimi ningezidi kuichonga vizuri upate kufurahi. Na sikujua tu, lakini ningejua ningeibembeleza zaidi sauti, kwa sababu mtume ananisikiliza na anapenda. Mtume alikuwa anapenda sauti nzuri. Ndio maana anamwambia Abdullah bin Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee ewe Ibn Mas'ud Quran. Anasema aqra'u alayka wa alayka unzila ya Rasulullah, kusomee na wewe ndio umeteremshiwa. Anasema ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, nisomee, napenda kusikia mtu mwingine. Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Mtume akalia, sauti inamliza na qiraa kinamliza na maani ya Qur'ani yanaliza. Anamwambia hasbuk, inatosha, inatosha. Hao ni watu wenyewe wa Qur'an. Man arada an yaqra alqur'ana kama unzil falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abd. Kama mtu anataka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa, mwingine huyo anampa mbali na Ubay ibn Ka'b, kama ilivyoteremshwa aisome kama anavyosoma Abdullah ibn Mas'ud. Anapewa nafasi yake na yeye, na si yeye tu, na kuna wengine. Khudhu alqur'ana min arba'a: Abdullah ibn Mas'ud, Muadh ibn Jabal, Ubay ibn Ka'b wa Salim maula Abi Hudhaifa. Au wote wametajwa ni vigogo katika fani ya Qur'an. Mbona wote masahaba hawakutajwa maadamu wamekaa na mtume tu anajua Qur'an? Sio kila mmoja na mambo yake, wote wanaweza wakaisoma, lakini kuna wengine wao wamekuwa maprofesa katika hilo. Na ndio maana Bilali akawa ni muadhin wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutufundisha systematic katika mambo yetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Abu Bakar arhamu nnas, Uthman asdaqu nnasi hayaan, Umar ashaddu nnas, mkali wao huyu. Ndio maana watu wanahama kwenda zao Madina, wanajificha ficha. Umar anawafesi, asa mnawakimbia kina nani? Tunawaogopa wale na wale na wale akina Abu Jahl, tunawaogopa. Asema ngoja. Akawafuata akawaambia, mimi nakupeni habari, kesho baada alfajiri naondoka Maka naenda Madina, nahama, nasikia mnawazuia watu. Sasa nakwambieni, man arada an yuyatima walada au yuthaqila umma au yurammila zawjatah falyatba'ni waraa hadha alwadi. Kama kuna mtu anataka kumfanya mwanawe yatima au mkewe mjane au mamake hana mtoto, anifuate nyuma ya jangwa hili hapa. Kesho saa 12 alfajiri mimi naondoka. Anawapa taarifa hasa ili wamfuate. Wale wanaambiza wasema, da'uhu da'uhu innahu Umar, mwacheni huyo ni Umar, mwacheni. Wengine wanazuiwa, unahama, ataitana salukan, umekuja hapa huna hela, umechuma, sasa unatoka na hela zako, hutowahi. Wanamzuia. Umar hakuweza. Ndio maana Mtume anasema ashadduhum fi dinillah, mkali wao katika dini ndiyo huyo. Kisha anampangia Saidina Ali, anasema huyu ni qadhi. Kama mtu anataka kuchukua kipimo cha ukadhi, aisome historia ya Ali. Siku moja watu walimuua mtu akamchukulia na pesa zake. Wakati wanahukumiwa kila pahala wanashinda kesi. Saidina Ali akaletwa, akamwambia hebu wahukumu hawa watu. Akamwambia nyinyi makosa yenu mnawahukumu pamoja. Akasema waekeni mbali mbali, wakawekwa mbali mbali. Akasema nileteni kundi la watu kama 50, wakaletwa. Akamwambia nyinyi kaeni pale, wakakaa pale. Akamwambia sasa nileteni mmoja mmoja, akaletwa mmoja mmoja. Akasema kila nikimhukumu nikimuuliza maswali, nyinyi huku pigeni takbir kwa nguvu, Allahu Akbar, naonyesheni furaha. Wakaamua hivyo. Akaitwa mshtakiwa wa kwanza, suala, bwana wewe ulifanya, uliiba, ulikuwemo? Mimi sikuwemo, mimi sijui, mimi sikufanya. Wale takbir, Allahu Akbar. Wale wenzao kwa oh, jamaa kishatuumiza huko, kishakubali huko. Ile psychologically wale wanaona kama mwenzao kishakubali. Ndio maana Furaha imetokea hii. Pale pale akatupwa huko nje, anasubiriwa mwingine. Mwingine kuja pale, na ulikuwemo? Ah, sikuwemo mimi. Ulifanya? Sikufanya. Kule takbir, Allahu akbar. Wale waliobaki wanasema tumekwisha. Jamaa wamekubali wote. Watatu kuja pale sema, bwana Ali, sikiliza, mimi bwana ni kweli nilikuwemo, lakini mimi sikufanya kile kitendo. Huyo wa mwanzo alokuja ndo mfanyaji mkubwa, na huyo wa pili mimi waliniambia tu niwahifadhie kago ile, nikahifadhi. Sina la naqata fiha wala jamal. Sayyidina Ali akasema, mnaona, na kufundisheni namna ya kuhukumu watu. Kadhi anatakiwa sio awe na elimu peke yake tu, awe na hikma. Ndo Kadhi Iyasi siku moja aliletewa kesi kama hiyo. Bwana amekopeshwa hela na mwenzake, sasa anamrusha. Wamefika mahakamani, akamuuliza mwenye kudai, ulimpa wapi pesa? Sema nilimpa pahala kuna mti mkubwa, chini yake tumekaa, bwana akanikopa nikampa hela, sasa ananiruka. Akamwambia, na wewe ulipewa hela ukupewa? Asema mimi hajanipa. Akamwambia, basi wewe mwenye kudai nenda katika huo mti mkubwa, huenda ukifika pale Mwenyezi Mungu akaleta njia za kupata hela yako, nenda. Yule bwana akatoka akaenda. Sema nikafanya nini nikifika hapo? Ah, wewe nenda tu, ukifika Allah atatoa njia ya vipi utazipata hela zako. Akamwacha yule mwenye kudaiwa yuko pale amekaa anasubiri. Baada ya muda kama dakika 15 hivi, akamuuliza yule mwenye kudaiwa, unadhani huyu bwana keshafika kwenye huo mti sasa hivi? Yule bwana akasema hajafika bado, time hii bado. Akamwambia, unadaiwa kweli. Ulijuaje kama hajafika kama hujui huo mti? Sasa hii ilmu haisomi ni university, wala huwezi kuisoma. Ni ilmu ya hikma ambayo Mwenyezi Mungu anakumiminia we kama kadhi. Ndio maana Allah akasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. So watu wakitajiwa hikma hawataki katika dawa. Mtume saa salam amekaa Makka kwa muda mrefu, anaelekea Al-Kaaba, lakini anaelekea Baitul Maqdis, na ndani ya Al-Kaaba kuna masanamu 360, lakini hayakuvunjwa, yakaachwa vile vile yalivyo mpaka baadaye mwaka wa 8 yamekuja yakavunjwa, sababu kila kitu kina wakati wake. Hata Al-Kaaba Mtume aliwahi kusema, ndio maana Abdullah ibn Zubairi alikuja kuibadilisha. Sasa walaula anna qaumaka, kama sivyo hawa watu wako walivyokuwa hadithu qaumin bijahiliya, juzi juzi tu wako katika ujahilia, Al-Kaaba ningeivunja nikaijenga katika mjengo wa Nabiyullah Ibrahim. Kilichomzuia Mtume kuivunja ni nini? Bado watu hawa sio wako karibu sana na ujahilia, lakini ingelikuwa si hivyo, ni watu wangenifahamu, ningeivunja nikairudisha katika misingi ya Nabii Ibrahim, lakini nawaachia. Kuonyesha kwamba Mtume SAW sallam alikuwa ana hikma ndani ya da'wa yake, nawaachia. Hadithi hii ndiyo iliyomfanya Abdullah ibn Az-Zubair radhiallahu anhu airudishe tena milango miwili ile aliyoiweka Nabii Ibrahim, ule mlango uliofungwa na Makuraish na ulionyanyuliwa juu, akaondoa akaweka mlango vile vile chini, aingie mwenye kutaka, atoke mwenye kutaka, na akipenda atoke kwa upande wa pili. Hajjaj bin Yusuf wakaja wakamuua na wakairudisha tena. Hawakuijua hadithi hii, baadaye wakajuta, kumbe huyu alifuata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hikma ni mlango mkubwa sana, lakini watu hawafahamu katika Uislamu, wanaona kila mmoja jukumu hili ni lake, hata kama anaharibu basi aachiwe tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aqdahum Ali ibn Abi Talib, kadhi wenu huyo, jifundisheni kutoka kwake namna ya kuhukumu kesi. Lakini pia Ubay ibn Ka'ab ndiyo msomi wenu, amehifadhi kitabu cha Mungu na anajua kusoma na kusomesha, chukueni vitu kutoka kwake. Ubay huyu siku moja Mtume amemfuata akamwambia, Ubay, inna Allaha amarani an aqraa alayka suratal bayyina, Allah ameniamrisha nije nikusomee suratul Bayyina. Ubay akamwambia, Rasulullah, wasamani, Mwenyezi Mungu amenitaja? Akaambia ndiyo amekutaja. Sasa vipi Mungu ndo asikujue wewe? Asema kinachoniliza mimi ya Rasulullah, Mungu amenitaja kwa jina.
Kuna watu wakisikia salamu redioni hapa hawalali usiku ule. Nimetajwa redioni, jamaa kanisalimia fulani, Allah amemtaja, amemwambia nenda kamsomee. Anasema wasamani, anasema wasamaka, amekutaja, ananijua, yani kana kwamba hivyo. Haya, Mungu asikujue wewe, Allah asikujue kwa nini? La, ile furaha mara nyingine ndugu zangu inaliza, na mtu anaweza akafurahi mpaka akachanganyikiwa akakaribia kukufuru, kama yule mtu aliyepoteza chakula chake, ngamia wake, alipomuona amerudi akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Alitaka kusema wewe ni Mola wangu na mimi kweli ni mja wangu, lakini Mtume anasema akhtaa min shiddati lfarh, kakosea kwa sababu ya furaha nyingi. Kama yule hujaji aliyekosea alipoingia kwenye Alkaaba akaikumbuka dua alofundishwa na shekhe wake kwenye semina, isije wakati ule Alkaaba imemshtua, ikaja tu dua yoyote, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith, dua ya chooni akaomba mbele ya Alkaaba. Anakosa huyo, msimlaumu kwa sababu ile haiba ya pale imemtikisha. Kwa hiyo Ubay akisema ya Rab, wewe unanijua mimi, msimlaumu. Mungu anajua kila kitu, asikujue wewe. Hawa watu walipata sharaf, Mtume aligawa vyeo. Kwa hiyo maduati ni lazima waijue Qur'an kwa kadri ya haja ya kufanya dawa katika mitaa yao na nchi yao, kisha waijue sira ya Bwana Mtume, kaifa asha wa kaifa asha min khilali hayatihi alula, alipokuwa shab. Kwa in kunta shaban faqudwatuka Muhammad, in kunta shaykhan faqudwatuka Muhammad, in kunta mutazawwija biwahida faqudwatuka Muhammad, au mutazawijan biakthara min wahida faqudwatuka Muhammad, in kunta jadd faqudwatuka Muhammad. Jaddan, kama ni babu pia. Mtume alikuwa babu, aliishi vipi na wajukuu zake? Walikuwa wakimparamia katika mgongo wake Rasulullah, wakipanda kama chombo juu ya mgongo. Mara nyingine yeye anasali anasujudu, wala hapigi kelele. Wewe babu umewahi kufanya hivyo na wajukuu wako nyumbani? Au ukiingia kila mjukuu anatafuta kipembe cha kujificha kwa ukali wako? Mtume Muhammad amefunza kila upande. In kunta faqiran, kama ni fukara, faqudwatuka Muhammad. In kunta ghaniyan, kama ni tajiri, faqudwatuka Muhammad. In kunta tajiran, kama ni mfanyi biashara, faqudwatuka Muhammad. In kunta muhariban, kama ni mpiganaji, faqudwatuka Muhammad. In kunta musaliman, kama ni mtu wa kuandika mikataba ya peace na agreement na hudna, qudwatuka Muhammad. Hakuna pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hutompata katika historia. Alifanyaje kuwaita watu katika dini ya kweli? Kama unaishi na watu wasiokuwa Waislamu, faqudwatuka Muhammad. Madina aliishi na watu Banu Qainuqa, Bani Quraidha, Bani Nadhir, na unaona namna ilivyoandikwa katiba ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu waishi vipi. Wote ni wamoja, isipokuwa wale wenyewe waliofanya khiana baadaye. Mtume alitufundisha namna ya kuishi nao vipi. Uislamu ulienezwa na Waislamu wa mwanzo. Hichi ni kigezo kikubwa. Leo tumeharibikiwa, maduati ni wengi, mashekhe ni wengi, wahubiri ni wengi, lakini achievement na matokeo ni mabaya. Kila watu wanapofanya da'wa, mkanganyiko na mvutano na mtengano unakuwa mkubwa kuliko zamani. Hapa tu Dar es Salaam na Mombasa na Zanzibar, ukikompea miaka 10 iliyopita na sasa au 20 iliyopita, wakati wazee wetu ndo wapo katika misikiti hii, utataajab na leo namna tulivyo. Uadui umejengwa katika kila msikiti, katika kila kitongoji, katika kila mtaa. Sasa hivi kila shekhe kama hajagombana na mwenzake, basi ni ile tu kuvumiliana kidogo kidogo, lakini siku akipata nafasi katika mimbari yake mtu, basi ile midfaiyatu sabbi washataimi inavyotoka kutoka katika mimbari yake dhidi ya shekhe mwingine, utakuta kana kwamba sisi sio Waislamu. Kwa nini amekuwa haya? Kwa sababu tumepita katika Uislamu kwa mlango ambao sio, tumepita katika da'wa kwa mlango ambao sio, tunafanya da'wa sivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile tarahum, taatuf, takatuf, ijtimaa ya Waislamu na kuwa pamoja haipo tena.
Imekuwa kila pahala sasa ni vita kati ya Waislamu na Waislamu wenzao. Vikianzishwa vyombo vyovyote vya Waislamu vinakuwa vinawatenga Waislamu wengine na vinawatumia Waislamu wengine na vinawatumia hao kuhujumiana. Tutafika wapi leo sisi ndugu zangu Waislamu? Uislamu utapataje matunda tuyatumie vizuri na watoto wetu? Tunapaswa kurudi tena katika blackboard, tuandikiwe tena mabadiul islamia alhaqiqiya na tufuate sunna ya Bwana Mtume sahihi, ili Uislamu uje ule safi ambao uliachwa na masahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain. Pia hao wadua tu wanaofanya da'wa wanapaswa wawe ni watu wenye tabia hizi, tabia za kuamrisha watu mazuri ambayo wao wenyewe wanayafanya kwanza, wawe na uchungu wao wenyewe, kwa sababu alladhi ya'muru an-nasa bittaqwa wa huwa ghairu taqiyin katabibi alladhi yudawi an-nas wa huwa alilu, anayewaamrisha watu wamche Mungu wakati yeye mwenyewe hana ucha Mungu ni sawa na daktari anayetibu watu wakati yeye mwenyewe anaumwa. Sasa kama unaumwa, anza kujitibu mwenyewe. Ndio yule mshairi akasema, ya ayuha rajulu almuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'lim tasifu ad-dawaa lidhi saqamin wa dhi dhana kayma yasah bihi wa anta saqim wa naraka tuslihu min ar-rashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adim ibda binafsik fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakim fahunaka yusma'u ma taqulu wa yuqtada wa yunfa'u at-ta'lim la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'azim. Ewe mwalimu unaosomesha mwingine wakati we mwenyewe ni jahili, utasomeshaje we mwenyewe ni jahili? Faqidu shay'in la yu'ti, asiye nacho hawezi kutoa, atoe nini wakati hana? Lakini kuna wajanja, utafikiri anacho cha kutoa, kumbe hana, na inawezekana amekichukua pahala fulani. Na siku hizi kuna wale maduat wa kukopi CD za watu wengine au kanda za watu wengine. Shekhe kazungumza hivi katika khutba yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi ataichukua ile ile, ataiandika, atakuja kusimama mbele ya watu, atatukana watu, huyo atakuwa mkali kuliko CD ya shekhe wake aliye inakili, tena anapita mule mule. Hii ni njia moja katika hasli ilm, ni njia moja, hatukatai, ni njia moja katika njia za kupata elimu, kusikiliza CD na we ukaiga, ni njia moja, lakini ghairu kafin, wala sio salama zaidi kama wewe mwenyewe hukuwa na marekebisho ya mwenyewe kwa mwenyewe, kwa sababu mara nyingine shekhe anasema kuna vitu vinaitwa sabqul lisan vinatokea. Ulimi unataka kusema mzee lakini ukasema kijana, inatokea na usijue mpaka mwisho, baadaye hapa umesema hivi wakati kumbe sivyo ulivyokusudia, inatokezea. Sasa mwenye kuchukua CD yako awe anafahamu mwenyewe kwenda kusahihisha huko, hapa inaelekea alikusudia hiki lakini kasema hiki. Lakini kama hakuna elimu hiyo ni hatari, na ndio maduatu wanaoharibu dini leo. Ni sawa na yule mtu aliokota kipande cha gazeti, kwa kuwa alikuwa anajua Kiarabu kidogo, akaona alhayatu saudau dawaun likulli da, mi naumwa siku zote, kumbe nyoka mweusi ni dawa ya matatizo yote. Akaenda msituni akatafuta nyoka, akampika, akanywa supu, akafa. Watu wakatafuta kilichomuua, kaona kipande cha gazeti alhayatu sauda, ala, kauawa kwa sababu kaona nyoka mweusi ni dawa. Kumbe gazeti lilikuwa na spelling error pale, ile kuprint ile, badala ya kuweka kidoto kimoja alhabatu sauda ikaweka viwili. Maanake ilikuwa habasoda ni dawa ya maradhi yote. Sasa imebadilika, sio habasoda, ni haya soda. Haya ni nyoka. Jamaa katafuta nyoka kala. Angelikuwa anajua kusahihisha mwenyewe huyu, angeona hapa amekosea shekhe, hii sio hayatu sauda, hii ni habatu sauda. Hii inakuwepo sana kwenye magazeti, watu wanakosea spelling, lakini msomaji mwenyewe anasahihisha yeye mwenyewe kwa mwenyewe. Sasa dai anayechukua kanda za wengine akaja akahifadhi, kisha baadaye akazichomoa hasira zake zote kwa yale yaliyopita pale, au hata kama shekhe katukana kwenye kanda ile, na yeye atatukana vile vile.
Shekhe atawabeza watu, naye atawabeza, haepuki kitu chochote, ananakili tu, hata kama kimeandikwa kwenye vitabu. Wewe changanua kwamba hiki hapa shekhe hapa kwa mujtama wetu sisi hapa Dar es Salaam, nikisema maneno haya nitawasha moto wa fitna. Epuka. Idha tarattaba ala almunkari munkarun a'zamu minhu yajibu sukut. Ikiwa unaona kwamba utakuja munkar baada ya kuondoa munkari huu utakuja mkubwa kuliko ule, nyamaza. Hiyo siasa hiyo na polisi hiyo na mambo hayo leo hakuna. Kanzu ikichafuka haikoshwi kwa mkojo, inakoshwa kwa maji. Sasa unaondoa munkar kwa kuleta munkari mkubwa kuliko ule unaouondoa. Ni sawa sawa na kukosha najis kwa kutumia mkojo. Utakuwa umefuta o, umeandika zero. Zote zote ni sawa sawa, hujafanya kazi yoyote. Kwa hiyo duatu ni watu ambao wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu wanayoyasema yanakwenda mbali na yanakwenda kwa awam minan nas. Kisha vile vile wajue namna ya kuongea na watu waliokuwa wako mbele yao. Khatibi nnasa ala qadri uqulihim, zungumza na watu kwa kadri ya akili zao. Wengine wanapokea sio kama walivyopokea wengine, wengine ni madhaifu, wengine ni aqwiya, wengine ni wakati na kati. Na khatibu kila anapokuwa mufawaq anapendeza, labda watu wanampenda, wanamsikiliza, hupata ghururi, akafika pahala akasema mambo ya ajabu ajabu bila ya kuona kwamba mwisho wake watayatumia wale na itakuja kuwa balaa. Akiona kwamba vitu kama hivi vyombo vya habari vinamsikiliza, vinamchukua, vinampeleka, ghururi tatasarrab ila alqulub. Kuna kitu kinaitwa ghururi, kinakwenda kinakwenda kinapenya pale, alafu kinaleta maajabu makubwa ambayo inaweza kuwa msiba mkubwa. Kitu kikubwa ni kuwaleta pamoja watu, sio kuwafarikisha. Acha zile ikhtilafu ndogo ndogo zikafanya umma haupatani kwa ajili yake. Leo kwa misikiti tu, maadamu unasali msikiti fulani, wewe hata salamu yako ni haramu. Maadamu wewe unavaa kanzu mpaka sehemu fulani, hutakiwi hata katika jamii ya watu wengine. Au maadamu wewe unaonekana kwamba ni mtu aina fulani, Uislamu wako umekwisha. Watu wanatembea na pepo na moto katika mifuko yao. Kwa fulani peponi amefaa, amenali saa fulani, wale ndo munafiqin, fulani hao ndo mubtadiin, fulani wale makhurafi, fulani hao ndo ansar, fulani hao ndo. Imekuwa pahala ambapo duniani leo hakuna kama hapa kwetu tunavyotangaziana mambo na kupachikana majina kwa misingi tu ya maduati, watu wanaotutangazia dini kwamba mkiona watu aina fulani hao ni watu, Mtume amesema ndo mafasik, hao ndo munafiqin, hao ndio watu kadha. Majina yameenea kila pahali. Uislamu unaani, alislamu yuani, una struggle. Uislamu unapata shida, na unaowapa shida Waislamu, Uislamu unapata shida kupitia kwa Waislamu wenyewe, kwa viongozi wenyewe, au kwa watu wenyewe wanaoona kwamba wanautetea Uislamu. Lazima tubadilike katika aina yetu ya da'wa ili tuwatoe watu katika kiza tuwapeleke katika nuru, sio tuwatoe katika nuru tuwarudishe katika kiza. Hiyo kazi ya Ibilisi. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyauhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Kazi ya Allah ni kuwatoa watu kutoka katika kiza kuwapeleka katika mwangaza, lakini shetani awachukue kutoka katika mwangaza awarudishe katika kiza. Kwa hiyo Waislamu, jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya lazima liendelee, lakini lisiendelee tu kibubusa au kichwa mchungwa. Lazima watu watafute turuku da'wa, namna gani wenzetu walifanya da'wa na ikafika na hali zikabadilika. Maduat lazima tubadilike, pahala pa ugomvi tupajue, pahala tulipoharibu tupajue, pahala pa kusawazisha tusawazishe, na tuwaite Waislamu wote wawe kitu kimoja. Umma wote leo duniani unapatana, Europe inaungana, Afrika leo inataka pia kuungana, Kila pahala unapokwenda kuna umoja, watu wanataka kuungana, isipokuwa Waislamu tu wanataka kutengana. Na aya hizi za da'wa zimezungumza vile vile katika suala zima la utengano. So, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Wala musiwe kama wale waliokhitalifiana wakafarikiana. Ikhtilaf zinazotakiwa ni zile ikhtilafu ambazo hazitoleta furqa ya Waislamu, ni ikhtilafu za kidini, za kielimu, za kimadhhab. Hizi zipo na hazitoondoka. Ikhtilafu ambazo zinakubalika katika Uislamu ni ikhtilafu kama hizi ambazo tunaziona leo, kuna madhehebu mbalimbali. Hizi ikhtilafu hizi zipo kwa sababu ulama walikhtalifiana katika fahamu nusus na fahamu ayati alqurani katika maani mutashabihati au muhkam au mujmal au mufassar au nasikh au mansukh au muqayyad au mutlaq. Hizi zote zinaleta watu kutofautiana, hizi zinakubalika. Ndio maana ukaona kuna hawa wanafuata hivi, kuna wale wanafuata hivi, lakini isiwe hiyo ni sababu ya kufarikiana. Sasa hizi ikhtilafu hizi ndizo tumezifanya sasa ndio sababu ya kufarikiana. Alkhilafu ghairu ikhtilaf, ikhtilafu shay'un walkhilafu shay'un akhar. Ikhtilafu ni kitu kingine na khilafu ni kitu kingine. Sisi leo hatukhtalifiani, tunakhilafiana, yani tunakatana, tunakataana, tunakatana mapande. Hilo sio sawa. Tukhtalifiane tu, yule anayeweka mkono hapa na anayeweka hapa na anayeachia hivi, zile ni ikhtilafu. Na yule anayetoa salamu moja, mwingine akatoa salamu mbili, anayesali rakaa 8 akasali 20 tarawih, yule anayeona hivi akaona vile, zile ni ikhtilafu ambazo katika dini ni ruhusa na zipo na hazituacha, kwa sababu huyu aliona hivi na yule akaona hivi. Na ilianzia kutoka wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi bani Quraidha. Aliona pale mtu mmoja alipotawadha baada ya tayammum, mwingine hakutawadha, baadaye alisali tu akaondoka. Wakaenda wakakhtalifiana kwa Mtume, akamwambia anta asabta sunna wa anta lakal ajru marratayn. Ikhtilafu ilianzia mbali, haziwezi kuondoka kwa sababu ni mambo ya kawaida katika maumbile, walidhalika khalaqahu. Lakini ikhtilaf ndiyo tunayoiona, khilaf ndiyo tunayoiona leo ya Waislamu kutengana mpaka wamekuwa maadui wao kwa wao. Chochote hata kiwe kizuri aina gani, maadamu shekhe wao ndo alosema, hakina thamani wala hakina maana yoyote. Ukweli uwe ukweli utakavyokuwa, lakini maadamu shekhe wa upande mwingine ndiyo aliyesema, ili jambo halina maana yoyote, wala msisikilize, wala ta'khudhu minhu shay'an la hadithan wala fiqhan wala shay. Imekuwa hapo ndo mwanzo wa Waislamu kugombana, na huku wana Qur'ani imekamata wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msizozane, mtafeli na nguvu yenu itaondoka. Hapa tumefeli Waislamu, na wakurudisha hali hii ni sisi wenyewe Waislamu, mashekhe na wasiokuwa mashekhe, wote wakae waambizane kwamba muda mrefu tunaburuzana sivyo, muda mrefu sisi tunaingizwa katika mambo ambayo sio. Sasa hivi imefika wakati Waislamu tuwe kitu kimoja, nataawanu wa na'malu ala ma ittafaqna wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna. Tuwe na tolerance na tasamuh, tusameheane katika yale ambayo tumekhtalifiana, na tufanye kazi katika lile ambalo tumekuwa sote kitu kimoja, ili ipatikane rijali wa kweli waturudishe katika kitabu na sunna raddan jamila, na katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala marejeo mema. Ndugu zangu Waislamu, mwisho namalizia kwamba maduatu ni lazima wakijue kitabu cha Allah, ni lazima waisome lugha ya Kiarabu, ni lazima waisome historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima wajue tarikhi ya makhalifa wanne japo kwa uchache, ni lazima wajue mazingira ya watu wanaowafanyia da'wa, ikiwemo madhehebu yao, Ikiwepo na mazingira yao, ikiwepo na tabia zao, ikiwepo na kila kitu, kwa sababu itakuwa sahali namna ya kufanya dawa nao na kuwaita katika jambo. Tanzania leo najua kuna mazingira haya haya haya, wewe unaleta mazingira ya Yemen, unaleta mazingira ya wapi? Kwa sababu tu unafanya dawa, unawataka watu wabadilishe baina lailatin wa duhaha. Hata kama kweli wako katika kosa, basi methodology unayopitia si sahihi kwa mtu daia. Yule mtu alikuja akasema hapa kabla ya mawaidha kuna shirki inafanyika. Alienda kwenye msikiti huo, kuna shirki hapa inafanyika. Ya Allah, mnamwita Allah kweli ni sawa, lakini ya Muhammad mnakosea, Muhammad kafa, msimuite, hakufaidi na kitu chochote. Watu wa msikiti wakaona hawa ndo katika wale, wakachomoa bakora zao wakamcharaza, hata viatu alipoviweka hakupaona. Sasa amefata faida gani? Umepata faida gani katika dawa? Lazima uende na watu vizuri, uwafahamishe watu njia nzuri, uwe na watu namna Mtume alivyokuwa, linu janibi, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Ndugu zangu Waislamu, wakati wa dhuhuri ni wakati mzito. Watu wengi wameacha ofisi zao, wengine wameacha vibarua vyao, na ni wakati wa kutafuta riziki na kufanya kazi. Nitatosheka na haya machache insha Allah. Wakati wengine tukipata fursa tutakuja tena kuonana na kupeana mawili matatu. Fama sami'tum in kana sawaban famin Allah wa in kana min alkhata'i faminni wa min ash-shaytan. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah.